Yale tunayofikiria, anafanya zaidi ya yale tunayoomba, anafanya zaidi ya mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali hapa, kwa sababu sisi ni watawala pamoja na Yesu, maisha yetu yanabadilika. Haleluya. Mimi ninashawishika kabisa ya kwamba kuna mageuzi yanafanyika katika maisha yetu. Amen. Kuna watu tumeanza tu hali ya chini, lakini tunakwenda kumalizia vizuri. Amen. Kuna mtu hapa analiamini neno la Mungu. Asubuhi tumetangaza hapa ya kwamba kuna watu ambao wanapanga, ni wapangaji. Tuko hapa wapangaji. Ai, wanaona aibu kwamba mimi ni mpangaji bwana. Lakini naomba unipe muda mfupi, utasikia niko na kwangu. Hata wewe Mungu atakuja kukupa eneo la kwako. Haleluya. Kuna watu wanaishi kwao. Kuna watu mtu anaishi kwa nyumba yake. Kwani mnaaibikia? Sio ni baraka? Naomba nione mkono. Una wapangaji? Hauna. Ehe. Nataka kukutangazia kwamba sio tu kwamba utaishi kwako, lakini hivi karibuni Mungu anakuja kukupatia eneo ambalo ni la kupangisha. Haleluya. Hali uliyo sasa haiashirii vile utakavyokuwa kesho. Huu ni mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema ya kwamba Bwana anaweza akafanya zaidi ya yale tunayoomba, hata zaidi ya yale ambayo tunayoyawaza. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anabadilisha hali zetu. Amina. Sema hivi, weka kidole chako hivi. Sema, mimi baada ya ibada ya leo maisha yangu hayatabaki vile vile tena. Sema, mimi baada ya ibada hii hali yangu, hadhi yangu, afya, hata maisha ya familia yangu hayatabaki vile vile tena. Kwa jina la Bwana. Amen. Weka mikono pamoja. Biblia inasema kile umetangaza Mungu atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetangaza, tarajia Bwana aweze kukitimiza. Amen. Basi nitaomba tukae. Karibuni sana katika ibada yetu. Tunapopata mabadiliko kidogo kidogo, kuna vitu vinaonekana ni kama oh, haya nayo mageuzi yameleta tofauti. Kila mageuzi yana faida yake. Amen. Leo tutasikia neno la Bwana kwa utulivu na watoto nao watapata baraka mahali wamekwenda. Amen. Na tunaomba hivi tuwe na walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo na unaweza kutembea na hao watoto, naomba ujitokeze. Maana tukisema kwamba wale walimu wanaenda kila siku na watoto, hakuna siku wataketi wasikize neno, basi wataenda wakawafundishe watoto ya kwao. Hawatakuwa wanafundisha yale ambayo wamepokea hapa. Kwa hivyo tungetamani wiki moja hawa wanaenda, alafu wiki nyingine wengine wanakwenda, wao wanapishana hivyo, ili wote tuweze kupokea baraka za pamoja katika nyumba ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni wangapi? Leo ndiyo siku yako ya kwanza kuja kujumuika nasi katika ibada. Nione mkono wako. Amen. Hey, hallelujah. Hebu tushangilie Bwana kwa ajili ya wageni wetu. Shangilia Bwana vizuri. Deliverance, hivi ndivyo tunamshangilia Bwana. Amen. Amen. Wageni wetu karibuni sana. Hii ni Deliverance Church International Tanzania, lakini kituo chetu tunaitwa Utawala Center. Kwa hivyo sisi ni watawala pamoja na Yesu na tunashukuru kwa ujio wenu. Karibuni sana, karibuni tena, karibuni, tubarikiwe wote. Katika tunapohitimisha ibada tutakutana na nyinyi kifupi. Mchungaji angetaka kuwapatia mkono wa baraka, tuwafahamu na nyinyi mtufahamu zaidi, na itakuwa ni baraka. Hallelujah. Amen. Kuna mtu ako karibu na jirani, ali ako karibu na mgeni, Ungempatia mkono Lameki, umkaribishe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Hey, mama, karibisha huyo mgeni, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Amen. Hey, Neema, karibisha mgeni. Amen, amen. Ajisikie vizuri, maana hii ni nyumba yetu na tunafurahi wageni wanapokuja. Basi na wenyeji, nashukuru fursa hii kuwakaribisha. Ninafurahi kuwaona tena. Hii ni nyumba yetu, ni nyumba ya Bwana na wote ni sehemu ya nyumba hii. Siku ya leo ningeomba tusome andiko pamoja, tujifunze kitu fulani katika maandiko. Tusome katika Mathayo 22, tuanzie mstari wa 22 hadi mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 22 hadi wa 29. Nitaomba tuwekewe hayo maandiko kwa ubao. Asante, asante. Mathayo 22 mstari wa 22 hadi ule wa 26. Hebu tusome, wale ambao wanaona huku wasome kule, na wale ambao wanaona upande wa pili tunaweza kusoma. Tusome wote. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa yote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, hebu turudie huo mstari wa mwisho pamoja, huo mstari wa 29. Tusome. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa wala. Amina. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya maandiko haya ambayo tumeyasoma. Kufunuliwa kwa maandiko kunaleta nuru na mwangaza. Sasa Bwana, tumeyafunua maandiko haya, tunaomba utusemeshe ili Bwana tuweze kupokea nuru, tupate mwanga katika maisha yetu. Zungumza nasi ili Bwana maisha yetu yaboreke. Zungumza nasi ili tuzidi na kupata ufahamu na uelewa wa kile unachosema na kanisa siku ya leo. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunajifunza kuhusu maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Leo tutajifunza kuhusu maandiko. Nimekuwa nikiwahimiza kuhusu Biblia na maandiko, na nikawa ninasema mtu yeyote ambaye hana Biblia atafute kuwa na Biblia. Mchungaji amekuwa na bidii sana ya kufanya uhamasisho huo, na tumewasaidia watu wengi kupata Biblia. Sijui kama bado kuna mtu hana Biblia ambaye angetamani mchungaji ampatie Biblia. Tulisema ni 25,000. Biblia ni 29, lakini kwa sababu mwanzo tulitangaza 25, bei zilipanda kule, lakini tukawa tumewaambia watu watafute 25,000. Kuna mtu ambaye angetamani Biblia ya mchungaji? Kupe Biblia wewe utupe 25,000. Ama sisi wote tuna Biblia.
Hebu nione kila mtu aliye na Biblia anionyeshe. Mtu ambaye haaibiki, sema hii ni Biblia yangu. Hai, unaaibika. Sinaomba nione Biblia yako. Ya kwangu nimeinua juu. Sema hii ni Biblia yangu. Ni neno la Mungu. Ninajifundisha kutoka kwayo nipate ufahamu na nimjue Mungu zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawahimiza ndugu zangu, hata kama haujui kusoma. Mama yangu alikuwa hajui kusoma, lakini pamoja na ule ujinga wake alinunua Biblia. Sisi tukienda shuleni tunajifunza kusoma, tukija nyumbani anatuambia tusome mistari fulani katika vitabu, tunamsomea kwa sababu akienda kanisani yeye ni kukalili tu. So tukirudi anatuambia fungueni mahali fulani. Kwa hivyo hata kama haujui kusoma, una wana ambao wanaweza wakakusomea. Sawa ndugu zangu? Kwa hivyo usikose kununua Biblia eti wewe mwenyewe haujui kusoma. Wasomi wako kwa hiyo nyumba yako. Amen. Basi maandiko ambayo tumeyasoma, tumesoma na ule mstari wa 29 ndio uliobeba somo letu, ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Somo langu ninaliita ufahamu wa maandiko. Ufahamu wa maandiko. Kama vile tumesoma, tumesikia watu ambao waliolisikia neno lakini wakalisikia kwa upande mmoja, hawakuwa na ufahamu. Maana walisikia Mose akifundisha, walisoma katika Torati, na walipolinganisha yale walioyasoma na yale ambayo Yesu anafundisha, wakawa wana mashaka, wana maswali, wanahoji. Maana Yesu amewaambia kwamba maisha tunayoishi ni ya muda mfupi. Tunaishi kipindi ambacho ni kifupi. Yesu ama katika Biblia mahali kadhaa, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumwambia anaishi muda gani. Mwanadamu alikuwa amepewa maisha ya milele wakati anaumbwa na Mungu. Alikuwa aishi, maana Yesu Mungu alisema na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu na mfano wetu, na ili apate kuwa mmiliki na mtawala katika dunia kwa niaba yetu. Kwa hivyo kama vile Mungu anaishi milele, alipomuumba Adam na Eva walikuwa nao waweze kuishi milele, walikuwa wasife. Lakini baada ya muda, tukienda katika Mwanzo 6, Biblia inasema dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ikaingia katika ulimwengu. Lakini hata kabla ya Mwanzo 6, wakati Adam na Eva walipotenda dhambi, Biblia inaongea ikasema ya kwamba baada ya ile dhambi Mungu aliwaondoa kwa haraka katika ile shamba la Edeni ili wasije wakanyosha mkono na kuchuma matunda ya mti wa uzima wa milele. Maana walikuwa tayari wamekula mti wa ufahamu wa mema na mabaya ambao Mungu alikuwa amewaambia msile. Lakini huu wa uzima alikuwa hajawakataza. Lakini baada ya kutenda dhambi, wakawa sasa siku zao zimepunguzwa, wakawa wamehesabiwa kwamba walitoka mavumbini na mavumbini watarudi. Dhambi ikawaondoa katika nafasi ya umilele. Kwa hivyo Mungu akawatoa kwa haraka wasije wakanyoosha mkono na kula mti ama matunda ya mti wa uzima. Wakawa wamepunguziwa maisha ya kuishi. Hapo ndio tunaambiwa Adam akaishi miaka 900 na miaka kadhaa juu. Wakaendelea hivyo, miaka ikaenda ikipungua ikipunguzwa. Lakini siku za Noa, ukiangalia mlango wa 6 wa Mwanzo, Biblia inasema dhambi ikaanza kuenea kwamba hata malaika Wakaanza kuwaingilia wanadamu na wakaanza kulala na mabinti wa wanadamu. Malaika wanakuja wanalala na mabinti wa wanadamu. Ile dhambi ikamhuzunisha Mungu, akasema ya kwamba hawa watu nitawaangamiza kwa sababu ya ile dhambi. Hawataishi ile miaka ambayo baba zao wamekuwa wakiishi, miaka 900 na miaka 800, 700. Akasema kuanzia sasa miaka yao hiyo ni baada ya gharika, alipookoa familia ya Noa, akasema miaka yao sasa itakuwa miaka 120. Angalia, kwanza walikuwa waishi milele. Baada ya dhambi ya Adam na Eva wakawa sasa wanaishi miaka isiyo mingi sana, lakini walikuwa wanafikisha miaka 900. Lakini baada ya dhambi ya ulimwengu, baada ya gharika, Mungu akasema sasa ni miaka 120. Ukienda katika Zaburi tunaona siku za Musa, Mungu anasema mwanadamu miaka yake ya kuishi ni miaka 70, na akiwa ana nguvu anafikisha miaka 80, lakini nayo hiyo ya juu inakuwa ni ya taabu, ni ya shida, immunity imeisha. Hata wazee wetu ambao wamepitisha miaka 70, pale ndipo unasikia anaishi kwa vidonge, mara blood pressure, mara kisukari, mara amepigwa na kiharusi, yani mwili umepungua, yani ule uwezo wa kupigana na magonjwa umeenda chini. Sasa unakuta ile miaka iliyo juu ya miaka 70 ni miaka ya tabu, watu wanaishi kwa madawa miaka 70. Sasa Yesu naye amekuja na injili nyingine, akawaambia ya kwamba kila aniaminie hata kufa, mbali nitamfufua na atakuwa na uzima wa milele. Ukiangalia hiyo mistari iliyo hapo juu, katika hiyo mistari ambayo tumesoma, ungesoma mistari pale juu, ameongea kuhusu kiama, lakini Yesu naye akiwafundisha wakawa hawa Masadukayo. Masadukayo ilikuwa dini ambao hawakuamini ya kwamba kuna ufufuo ama kuna kiama. Sasa wakamwambia Bwana, kwa sababu sasa umeleta injili ya kwamba watu wakifa kuna ufufuo, kuna kiama, wakamwambia sasa itakuwaje? Kwa sababu kwetu kulikuwa na ndugu saba, na kulingana na mafundisho ya Musa ni kwamba ndugu akioa na akafa kama hajapata mtoto, mkewe akashukuliwa na ndugu yake ili aweze kumzalia ndugu yake ambaye ametangulia kwenye haki, aweze kumzalia mwana. Sasa wakamwambia, kwetu kulikuwa na ndugu saba, na wa kwanza akaoa. Alipooa akafa na hajampatia yule mwanamke mtoto. Na kwa sababu sheria imesema akifa huyu mke ashukuliwe na mdogo wake, basi yule mdogo akamshukua. Hivyo hivyo akafa na wala hakumzalia yule mwanamke mtoto. Watatu hivyo hivyo akamshukua akafa na wala hakumzalia mtoto. Wanne, watano, wa sita mpaka wa saba, wote wakafa na wala hakuna yule aliyemzalia huyu mwanamke mtoto. Hatimaye hata mwanamke mwenyewe akafa. Sasa Masadukayo na dini yao ambayo hawaamini kwamba kuna kiama, wakamkabili Bwana, wana maandiko ya Torati ya Musa, wakamwambia kulingana na mafundisho yako na kulingana na Torati ya Musa, hapa kuna kuingiliana. Hicho kiama ambacho umezungumzia kitakapofika, huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Maana wote hawa saba wameshawahi kuwa na yeye. Yesu akawaangalia, ndiyo akawaambia haya maneno katika huu mstari. Akawaambia, Mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ndugu zangu, naomba nilete taarifa hii kwako, na hiki kitu ukilifuata vizuri utakuwa muumini bora katika maisha yako. Utajua umuhimu wa maandiko, utajua umuhimu wa hiyo Biblia. Sorry. Utajua umuhimu wa hiyo Biblia. Biblia ambayo ulio nayo kwa nyumba. Hawa walikuwa wamesoma Biblia upande mmoja, ya kwamba mtu na mambo yake, akifa mkewe aolewe na ndugu yake. Lakini Yesu akawaletea injili ambayo ni bora zaidi, ili awape matumaini kwamba maisha yetu hayaishii tu hapa katika huu mwili. Maisha yetu hayaishii tu katika maisha ya ulimwengu, lakini kuna maisha baada ya mauti. Kawaambia kuna kiama. Basi walipohoji na wakawa na maswali haya, Yesu akawaambia mnapotea. Na hivi hivi ndivyo unakuta wengine wetu, na sio wengine wetu, wengi wetu, na sio tu wengi wetu, ulimwengu wamepotea wanadamu kwa sababu hawayajui maandiko. Unakuta mtu kwa sababu hajui maandiko anaishi visivyo, anaishi kiholela holela, anaishi maisha ambayo hayaangalii kesho, anaishi leo. Kwa hivyo hata kama kuna hatari katika mambo ambayo anafanya, hajali. Mara moja nimesikia mtu akisema kwamba afadhali niishi vizuri miaka 10, nile vizuri, nitembelee magari, nivae vizuri, nijifurahishe miaka 10, kuliko niishi miaka 70 ya shida eti kwa sababu ninaishi maisha ya haki. Yaani mtu akasema afadhali niishi vizuri bila kujalisha ya kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi ama ninafanya haki. Kama nitajiuza, wale ambao wanauza miili yao wapate mihela, wapate wafadhili, wapate maisha ambayo yanawasimamia, yanawaendelesha, yanaendesha maisha yao, wafurahie kwa muda bila ya kujali kama kuna ukimwi, bila ya kujali kama anavunja sheria ya Mungu, bila ya kujali kwamba anajivunjia heshima, bila ya kujali ya kwamba kile anachokifanya ni cha muda mfupi. Akasema ya kwamba miaka 10 nikifurahi mimi, hiyo ingine sina shida nayo, kwa sababu hajui maandiko. Maana Yesu anauliza, ikiwa unaweza unapotoshwa na mkono wako, akasema ukate. Afadhali kuingia katika uzima ukiwa na mkono mmoja kuliko kuingia jehanamu ukiwa mzima mzima. Akasema kama jicho lako linakupotosha, afadhali uling'oe. Afadhali kuingia uzimani ukiwa na jicho, hauna jicho moja kuliko kuingia jehanamu ukiwa na mwili mzima mzima. Akasema ikiwa kuna kiungo cha mwili wako kitakacho kupotosha, afadhali ukikate, afadhali uingie katika uzima ukiwa hauna hicho kiungo kuliko kuingia katika uzima, kuingia jehanamu ukiwa mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusipoelewa maandiko tunaweza tukapotea. Sasa watu wanapotea kwa nini? Kwa sababu hawayajui maandiko. Hebu soma Luka, soma nami Luka 24 mstari wa 45. Luka 44 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema nini? Hebu tuanzie huo mstari wa 44. Mstari wa 44 unasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Mstari wa 45 unasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ili mtu aweze kuelewa maandiko, tunahitaji kufunuliwa akili zetu. Haleluya. Tunahitaji tufunuliwe uelewa wetu. Tunahitaji kufunuliwa ufahamu wetu ili tupate kuelewa maandiko. Kuelewa maandiko ni zaidi, ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa waongofu wenye mioyo laini. Hebu nirudie hapa. Kuelewa maandiko ni zawadi, it is a gift from God to those who are converted and those who have soft hearts. Wale walio na mioyo miororo, mioyo laini, ni kipawa cha Mungu kwao wakati wamemgeukia Bwana. Kwa hivyo ni kipawa cha Mungu. Kwa hivyo ni wale ambao wana moyo laini, wale ambao mioyo yao iko laini, wako tayari kupokea neno. Lakini mtu mwenye moyo mgumu, kila neno la Mungu linaposomwa ama linapohubiriwa, lazima alihoji, aulize, unajuaje? Hiyo ni kweli, hiyo sio kweli? Wanauliza, huyo mhubiri amehubiri hayo, yeye anayaweza? Yaani maana yake ni kwamba kile ambacho nitahubiri ni kile mimi nimekiweza. Ndugu zangu, lazima ni washuhudie ukweli, mimi ni mwanadamu. Lakini pamoja na kwamba mimi ni mwanadamu, hapa kuna neno la Mungu. Na hili neno la Mungu mimi sio kipimo chake. Kipimo cha hili neno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninang'ang'ana ili niweze kutimiza kile ambacho kimeandikwa hapa. Ninang'ang'ana angalau nipatikane nikiwa na haki inayopatikana kwa neno la Mungu. Kwa hivyo mtu akihoji ya kwamba huyo mhubiri anapohubiri hivyo yeye ameyaweza, ni kumaanisha ya kwamba kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuishi kulingana na kile kimeandikwa hapa, basi tusihubiri. Hamna. Tutalihubiri neno kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye timazi. Haleluya. Mungu ndiye timazi, sio mhubiri, sio mchungaji, sio mtu yeyote ambaye anayelizungumza neno la Mungu, lakini tunang'ang'ana, tunaweka bidii, tunajisukumia kuhakikisha ya kwamba tunafikia kiwango fulani cha kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hivyo tunapokea uelewa wa maandiko kama zawadi kutoka kwa Mungu. Alafu niseme hivi, tunapokea uelewaji kwa kuitafuta kwa bidii kupitia kutafakari kwa sala juu ya maandiko. Haleluya. Kwamba tunapata uelewaji wa maandiko kwa kutafuta kwa bidii. Hauwezi ukapata kuelewa maandiko kama hauna bidii ya kuomba. Sema amina. Hauwezi kupata kuyaelewa maandiko kama mwenyewe yanaposomwa wewe unayasikiza tu, ukiuliza hapo anamaanisha nini? Alafu ukitoka hapo unayasahau. Maandiko tunayaelewa wakati tunapotafuta, wakati tunapoweka bidii. Neno la Mungu linasema katika Biblia ya kwamba waumini wa Berea Walikuwa bora zaidi kuliko wale wa Thesalonike, kwa sababu walipotoka katika ibada wakarudi nyumbani kwao, walienda wakaketi na wakaanza kuchambua maandiko waliofundishwa na Paulo ili wayaelewe zaidi. Biblia inasema walienda wakaketi. Umetoka kanisani ndugu yangu, umerudi nyumbani, umeketi hapo na wanao, umeketi hapo na mwenzako, kuna neno umepokea kanisani. Enda keti, anza kulichambua, anza kulipitia, anza kulitafakari tena kwa maombi ili upate kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa muumini wa kusomewa maandiko hapa kanisani na inafika mwisho, kama hauendi ukafuatilia yale ambayo tumefundishwa kanisani, ukayatafakari huku ukiomba Mungu akufanulie zaidi, basi wewe utakuwa muumini ambaye hakui na wala haendelei. Siku zote utaingia kanisani mtu mgeni. Siku zote utaingia kanisani mtu ambaye uelewa wake bado uko chini. Lakini kama utatoka hapa leo, tumesoma katika Mathayo 22 mstari wa 22 hadi wa 29. Ukienda nyumbani kabla ya siku haijaisha, katikati ya wiki, siku hizi ziko katikati ya wiki, pitia hayo maandiko tena na tena, na sio tu kuyasoma, lakini unaomba, mwambie Mungu, Wasadukayo hawa walikosa ama walipotea kwa kukosa ufahamu. Mungu, naomba unipe ufahamu wa neno lako. Mungu, naomba nilielewe neno lako. Mungu, naomba nipokee mafundisho ninayofundishwa kanisani. Mungu, ninaomba neno hili ninapolisoma nipate ufahamu. Yaani unaomba mwenyewe binafsi. Tunaelewana ndugu zangu? Kuelewa kwa maandiko lazima kuwe kuna kutafakari na maombi. Kuna kutafakari na maombi. Kuna Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuyaelewa maandiko lazima tuwe tunayatafakari. Yapitie tena ukiwa nyumbani, yawaze, yaangalie. Ukiangalia hii Biblia, nikiiweka hivi kuna vile unaiona, sieti? Na nikiweka hivi si kuna vile unaiona? Ehe. Na nikiweka hivi si kuna vile unaiona? Neno la Mungu linataka hivyo. Liangalie kwa mtazamo mbalimbali, liangalie hivi, liangalie hivi, liangalie hivi, yaani uangalie, ulitafakari kwa kina, ulitafakari kwa kina ili upate kulielewa. La sivyo utakuta siku zote hakuna kitu kimekita katika moyo wako. Ukiona kuna kitu hauelewi, omba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba ndiyo tunapata huo ufahamu. Tunapokea huo uelewaji kwa kutafuta kwa bidii kupitia kutafakari na kwa maombi juu ya hayo maandiko. Mungu ndiye hutupa uelewa. Sema amina. Mungu ndiye hutupa uelewa, anaweka ukweli katika akili zetu. Hebu sikia. Mungu anaweka ukweli. God presses his truth. Anaweka ule ukweli katika roho zetu. Mpaka kuwe na ukweli katika roho zetu ndio tutakavyoweza kulipokea neno la Mungu. Lakini kama hakuna ukweli, neno la Mungu halitapata ule udongo mzuri. Ndiyo Yesu anasema ya kwamba mtu mmoja alitoka kwenda kupanda mbegu. Alipokuwa anapanda, zingine zikaanguka kwenye miamba, zingine kwenye miiba, zingine njiani, lakini zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ndio tu anasema zilizaa mara 30, mara 60 na mara 100, kwa sababu zilianguka kwenye udongo mzuri. Zilianguka katika moyo ambao ni moyo laini, ni moyo ambao una ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu na himizo langu asubuhi ya leo ni kwamba mioyo yetu iwe mioyo laini na uwe moyo ambao una ukweli. Unajua mtu kama ana ukweli, anaelewa ya kwamba hii ni mbaya, hii ni kweli.
Akipatana na yale ambayo anajua ni ya dhambi, anayahepa tu, anasema hayo si ya kwangu. Akiona mambo ambayo yanaingilia utaratibu na ule uhamasisho ambao amepata kutoka kwa neno la Mungu, anauhepa, anasema hayo siyo ya kwangu. Kama anapokea neno ambalo ni la uzima, lile neno likamjenga, maandiko yakija anayapokea na yanaweza kukita katika maisha yake, kwa sababu tayari Mungu ameweka ile kweli katika moyo wake. Hili ni tukio lisilo la kawaida. Tunapokea ufahamu ama uelewa wa maandiko tunapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea uelewa wa maandiko ama ufahamu tunapoomba. Hebu mtu afungue katika Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2. Biblia inasema, taruhusu tu tusome kwa haraka haraka. Tusome: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hebu turudie tena. Mwatamani. Ai, mbona wengine hawasomi? Tusome wote, 1 2 3. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Yaani Yakobo anapoelezea ni kwa nini, ni kwa sababu wakati tunapo tamani, kutamani ni tamaa tu. Enda pale sokoni Kabwaro, unapopita, ama tuseme uende kule wanauza vishindioni, kule wanauza nyama, unapopita unaona tu minofu imening'inizwa pale, unasema hey, zimenona leo hey. Yaani unasikia mpaka mate yanadondoka, yaani unayaona tu tamaa, tamaa, unaviona tu, utaviacha tu hapo, maana ni tamaa tu. Akasema mnatamani lakini hamna. Akasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Kuna watu mpaka sasa wanaonea wengine wivu, wanaonea wengine, wanaua wengine kwa sababu ya vitu ambao wenzao wako navyo na wao hawana, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya ule ubinafsi wao, badala ya kutafuta namna ya kuvipata vile vitu, kitu wanachoanza nacho ni wivu. Tunamuona mfano mzuri wa Kaini ambaye siku moja amemwambia ndugu yake, twende tukamtolee Bwana sadaka. Wakatoka, kila mtu akabeba ya kwake. Huyu alikuwa mkulima samahani, akabeba mazao ya shambani. Huyu mwingine alikuwa mfugaji, akabeba mazao, akabeba mifugo yake, waende wakamtolee Bwana sadaka. Kila mmoja akaenda akawasilisha. Huyu akaja na ng'ombe wake. Biblia inasema alikuwa amechagua sehemu zilizonona, alikuwa na sehemu, alikuwa na mazao ya kwanza. Kwa hivyo alikuwa amepanga. Mungu akamtakabali. Huyu mwingine naye akaja na ya kwake ambayo haikuwa na mpangilio, akatoa, aliingia tu kwa ghala, akachukua kile kilikuwa karibu, akatoa. Lakini Biblia inasema Mungu akamtakabali Abeli na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Huyu Kaini ambaye hakukubaliwa akaona wivu. Hakujua ni kwa nini Mungu badala ya kulishughulikia swala ya kwamba kwa nini Mungu hakupokea na wala hakuikubali sadaka yangu, ni wivu uliomuingia. Kwa hivyo alipoona wivu akaenda akamuua Kaini, akamuua Abeli, samahani. Alipomuua Abeli haikumpatia kibali mbele za Mungu. Hakukubalika eti kwa sababu amemuondoa yule ambaye aliyekubalika na Mungu. Ndipo hapa anasema mnaua na kuona wivu, lakini bado hampati kitu. Kaini aliua lakini hakukubalika na Mungu. Aliona wivu lakini bado hakupata kibali kwa Mungu. Anaendelea kusema hapo ya kwamba Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Hata wengine hivyo vita wanapigana na wala hawana kitu. Lakini akasema ni kwa sababu hamuombi. Kwa hivyo hata leo kuna watu ambao mpaka sasa wako gizani, wako katika giza, hawayaelewi maandiko. Kisa na maana ni kwa sababu hawaombi. Tusipoomba, ndugu yangu, tutakuwa gizani kuhusu uelewa wa maandiko. Tusipoomba bado tutakuwa gizani kuhusu uelewa wa neno la Mungu. Tunahitaji kutafuta uso wa Bwana. Tunahitaji wakati mwingine hata kwenda na kujinyima. Tunahitaji wakati mwingine unafunga, unaomba, unamwambia Bwana, ninahitaji unipe uelewa wa maandiko. Ninahitaji unipe ufahamu wa maandiko. Kwa hivyo tunakosa kwa sababu hatuombi. Ndugu yangu, tukitoka hapa, si ajabu nikasikia wiki hii tunaanza, umetenga siku yako moja ukitafuta uso wa Bwana ili akupe ufahamu wa maandiko. Umetafuta siku zako mbili ukiomba Bwana akupe kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapata ufahamu wakati tunapoomba. Twawezaje kutembea katika Roho ikiwa hatuna ufahamu wa maandiko? Hata wakati tunaposema kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu, tunahimizwa kwamba tupokee Roho Mtakatifu. Tutapokeaje huyo Roho kama hatujui maandiko? Kuna watu tunafikiria Roho wa Mungu ni mchungaji anagawa. Kuna watu tunafikiria ya kwamba kunena na lugha ni maneno ambayo tunaiga kwa wengine. Kuna watu wanafikiria kwamba Roho wa Mungu ni moto fulani, ni upepo fulani, kwa sababu hatujui maandiko. Roho wa Mungu ili aweze kuja juu yetu, lazima kwanza tuyaelewe maandiko. Lazima ujue neno la Mungu linalozungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Yesu alikaa na wanafunzi wake. Yesu aliishi nao miaka 3.5. Lakini hata wakati anapowazungumzia bado anamwambia tuonyeshe Baba na itatosha. Mpaka anawauliza, yaani nimekuwa nanyi muda huu wote, nawe Tomaso wasema tuonyeshe Baba? Yaani nimekuwa nanyi. Kumbe unaweza kukaa na Yesu, unaweza kukaa nyumba ya Mungu, lakini bado ukawa mambo hayajakuwa na mwangaza katika maisha yako. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi uzima, na kila ambaye anataka kwenda kwa Baba apitie kwangu. Ndugu zangu, mimi ninaomba tuwe marafiki wa hili neno. Roho wa Mungu atakuja pasipo na kikwazo, atakuja bila kipimo ikiwa tunaelewa maandiko. Amen. Kati nilipotamani kujazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa katika dini, na ile dini walikuwa hawaamini kwamba kuna kunena kwa lugha. Wanahubiri kwamba kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini ukijazwa usizungumze kwa lugha. Nakumbuka siku moja, siku tuko vijana, tumeenda kwa mkesha, tumejaa kanisani vijana, alafu mchungaji ambaye alikuwa ndiye paroko, tungemuita paroko, ni kweli ni paroko, alikuwa amesimamia makanisa, akaja kwa ule mkesha. Wakati tunaomba, wakati vijana wameinua sauti wanamlilia Bwana, yule paroko sijui alitoka kule Festrilini, akawa anazunguka kanisani, na kwa sababu alikuwa amesikia sifa zangu kwamba huyu mhubiri anafundisha watu kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, nikiomba Nikasikia kuna mtu amesimama hapa kando yangu. Kufungua macho nikaona ni mchungaji. Akaniambia endelea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukahubiri neno, lakini ikawa lile neno wewe mwenyewe haulielewi. Wakati mimi ninafundishwa na wakati ninaposoma neno linasema kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, na linasema wote walikuwa mahali pamoja ile siku ya Pentekoste, na Roho wa Mungu akashuka kama upepo unaokwenda kwa kasi, na ndimi zikawakalia kila mmoja ambaye alikuwa katika ile nyumba, na wote wakanena kwa ndimi kulingana na vile Roho alivyowawezesha. Sasa wakati Roho aliposhuka na akatujaza, mchungaji anaenda akisema, nitakuchapa kofi nikisikia ukiongea na Luka. Na ni kweli, hiyo ilifanya nifukuzwe kwa kanisa. Nilitengwa, na sio kutengwa, nilifukuzwa. Na sio ajabu, watu wengi wamepitia mambo kama hayo kwa sababu wanadai ya kwamba wana Roho Mtakatifu, lakini matendo yao yanaonyesha ya kwamba hawayaelewi maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na nikauliza siku moja yule mchungaji, mbona Biblia inasema hivi na nyinyi mnasema kingine? Akaniambia, we, Biblia inaweza sema lakini askofu atakataa. Asema upotovu. Yaani watu hawajui maandiko, wanataka kuishi kwa namna wanavyotaka. So hatuwezi kutembea katika roho ikiwa hatuja fahamu maandiko. Masharti ya kuyafahamu maandiko ni ukisoma katika hiyo Luka, ukasoma yote kuanzia mstari wa kwanza hadi huo wa 45, utaona jinsi Yesu alivyowasaidia hawa kumfahamu. Yesu aliwatokea wanafunzi wake, lakini macho yao yalizuiliwa wasimtambue. Kisoma katika Luka 24 mstari wa 26 kwamba Yesu alikuwa katikati yao, lakini macho yao yalizuiliwa. Kumbe kuna watu tumezuiliwa tusiyasikie wala tusimfahamu Yesu. Basi akawafumbua akili yao ili kwamba waweze kuyaelewa maandiko. Nafikiri ni vizuri tusome hivi vipengele ili tuweze kuyaelewa. Hebu katika hiyo Luka 24 turudi tu hapo, tusione shida, tusione taabu kuyarudia tena haya maandiko. Luka 24 mstari wa 6 hadi wa 8 unasemaje? Mstari wa 6 hadi wa 8. Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Yaani hao wameenda kumtafuta Yesu kaburini. Malaika ndiye anawaambia hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi. Aliposema nao kule Galilaya hawakushika, hawakufahamu. Mstari wa 7 anasema aliwaambia hivi mkiwa kule Galilaya, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Hebu angalia, aliwaongelesha wakiwa Galilaya, bado wakaishi na yeye siku nyingi, akafika kuteswa, akafika kusulubishwa, akafa na akafufuka, na bado yale aliyowaambia kule Galilaya hawajawahi yaelewa. Sasa malaika ndiye sasa anawaambia kumbukeni. Alipowaeleza ndiyo Biblia inasema wakayakumbuka maneno yake. Mtu wa Mungu ukiwa hapa, ninaomba usichelewe kushika neno la Bwana. Kile ambacho tunajifundisha leo, kimbia nacho. Kile ambacho unachofundishwa leo, kipokee kwa haraka na ukimbie nacho. Haleluya. Tatizo letu ni kwamba tukifundishwa tunabaki pale pa kuhoji, huyu Mkenya anasema nini? Hii ni injili gani ameleta kwetu? Ndugu yangu, utakaa katika hiyo hali ya kutokuelewa mpaka siku zitakapokuja useme, Mchungaji alikuwa anasema, naomba usingoje mpaka wakati huu. Kimbia na kile Bwana anatuzungumzia kwa leo. Kimbia na kile Bwana anachosema na maisha yako leo. Maana uwepesi wako wa kulipokea neno lako ndio uwepesi wa kufunguliwa kwako. Vile unavyolipokea neno la Bwana kwa haraka, hivyo hivyo ndivyo maisha yako nayo yanapokea unafuu kwa haraka. Haleluya. Basi huo mstari wa 45, neno la Mungu limesema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ninaomba wakati tunapotembea na Bwana, nimesema na sichoki kusema tena na tena, kila hatua enda ukimwambia Bwana, naomba unipe akili ya kulielewa neno lako. Naomba unipe ufahamu wa kulielewa neno lako. Kila sehemu, kila hatua ukikanyanga, mwambie Bwana, nipe ufahamu wa kulielewa neno lako. Anasema hapa, kwa nini hamuelewi maneno yangu? Hebu soma nami katika Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 43. Yohana 8 mstari wa 43. Yohana 8 mstari wa 43. Taruhusu nisome, muda wetu umekimbia sana. Anasema, mbona hamuyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamuwezi kulisikia neno langu. Kumbe ufahamu unakuja wakati una uwezo wa kulisikia. Kama hauna uwezo wa kulisikia neno la Mungu, nao ufahamu hautakuja. Amen. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama na samahani, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yenu, hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamyasadiki? Mstari wa 47, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Ndugu yangu, haya mambo yanafanya hata usikie kulia. Eti kule kutosikia neno la Mungu linaonyesha mahali huyu mtu alipo kwamba huyu si wa Mungu. Maana kila aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu, na wakati anapoyasikia maneno ya Mungu anayapokea. Haleluya! Lakini akawaambia ninyi hamwezi kunisikia kwa sababu nyinyi si wa Mungu, nyinyi ni wa Shetani. Anawaambia nyinyi ni wa Ibilisi, na Ibilisi hana ukweli ndani yake, yeye ni muongo kutoka mwanzo, na aongeapo huo uongo anaongea asili yake, maana amekuwa muongo siku zote. Ndugu yangu, naomba Mungu atusaidie tutoke katika upande huo. Sisi sio wa Shetani, sisi ni wa Mungu. Na akasema Yesu, nyinyi mmekuwa marafiki zangu kama mtalishika neno langu. Ukitaka kukuwa rafiki wa Mungu, lishike neno lake. Ukitaka kuwa rafiki wa Bwana, ulishike neno lake. Hili neno likikwambia hii tabia siyo ya watu wa Mungu, iache bila kuhoji. Haleluya. Neno hili likikuagiza ya kwamba hii ndiyo njia unayoipitia, ipitie ukisema neno la Mungu liliniagiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno la Mungu limekuagiza alafu unaanza kusema sisi Wasukuma, wewe utakaa tu katika uongo, kwa sababu neno la Mungu ndiyo sheria ya ulimwengu, kwa Wasukuma na kwa Wajita, kwa Wanyamakonde na kwa Wanyamwezi, kwa kina nani wale. Yaani neno la Mungu ndiyo sheria yetu. Wewe sasa ukikatalia tu ukisema sisi wa kwetu, sisi wa kwetu, utajinyima nafasi na utahesabiwa na hao ambao wameambiwa sio wa Mungu. Mungu atusaidie. Haleluya.
Ninyi sio wa Mungu bali ni wa baba yenu. Maandiko yanafahamika tu na wale wanaomjua Mungu. Haya, hilo nalo ni lingine, kwamba maandiko yanafahamika tu na wale wanaomjua Mungu. Wale ambao wanaomfahamu Mungu ndio wanaoyafahamu maandiko. Ufahamu unakuja baada ya kuongoka, wala sio kabla. Tuelewane hapo. Kabla ya mtu hajaongoka hawezi akayafahamu maandiko. Mtu asikwambie, nishawahi sikia mtu akisema, wewe unatuambia nini? Hiyo Biblia tunaijua. Uongo. Unaijuaje na imesema uache dhambi na bado unaendelea kuishi katika dhambi? Unaifahamuje Biblia? Na ndiyo imesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na bado unaishi dhambini. Mtu ambaye si mwongofu, mtu ambaye hajapeana maisha yake kwa Yesu, anaishi tu katika dhambi, hayaelewi maandiko. Kubalianeni na mimi. Amina. Ufahamu wa maandiko unakuja tu kwa waongofu baada ya kuongoka, after conversion, lakini sio kabla. Wakati mtu anaposema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu na ungama, ninakufuata wewe ndiye Bwana wangu, hapo ndio ufahamu wake unafunuliwa, anaanza kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitishwe na mtu ambaye anakuambia hiyo Biblia tunaijua. Tumesoma vitabu vya hadithi, tumesoma vitabu vya physics, psychology, tumesoma vitabu vile walivyovisoma hivyo vingine, na Biblia wameisoma hivyo hivyo. Kwa hivyo haina uwezo juu yao mpaka mtu akapata nafasi ya kukiri dhambi zake, akapata nafasi ya kumwachia Yesu maisha yake, hapo ndipo anapata ufahamu wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni baada ya conversion, hapo ndipo mtu anapata ule uelewa wa maandiko. Naomba dakika 5 mtaniruhusu ndugu zangu. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba hizo dakika 5 mmekataa nazo? Hapana, hizo mtanipa kidogo. Mtazamo unaohitajika ili kuelewa. Mtazamo unaohitajika ili kupata ule ufahamu. Jambo la kwanza tusome katika Yohana 7. Yohana 7 mstari wa 17. Yohana 7 mstari wa 17 unasemaje? Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Hebu yasikie hapa. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi ya Mungu atajua habari ya yale mafunzo. Kwa hivyo kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu utaelewa ni nini Biblia inachofundisha, kwamba ni mwanadamu ameyazungumza ama ni Mungu ameyanena. Kwa mfano, mtu kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu katika ndoa yako na ukawa na nabii wako, nabii mkubwa, Mungu chini ya jua, yaani mtu ambaye ni mkuu kuliko wengine. Wewe unataka kufanya mapenzi ya Mungu, lakini huyu nabii akaja akakwambia, dada yetu, hivi unajua kwamba unaishi na mtu ambaye sio mume wako? Kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, unajihoji, unauliza, huyu sio mume wangu mwenye tumezaa naye watoto 4 5, amenizalia watoto 6 7, mtu ambaye tumeishi naye miaka zaidi ya 20, Alafu nabii amekwambia kwamba unaishi na mume ambaye sio wa kwako. Kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, utajua haya ni mwanadamu amesema ama ni Mungu. Lakini kama unataka kufanya mapenzi ya wanadamu, nasema hai, hai, haleluya. Huyo amekuja ni mkombozi, nitoke kwa hili jambazi. Anakuja anakuunganisha na mwingine, naye amemtoa kwake, akwambie huyu ndiye mume wako. Mtu ambaye haumjui, mtu ambaye haujui tabia yake, mtu ambaye hata ukimwangalia na umlinganishe na babake yule unamwacha, unashindwa huyu tutaendana naye wapi? Kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, utamwambia nabii with all due respect, kwa heshima zote, nabii, haya nimekataa. Haya hayakutokana na Mungu. Haleluya. Lakini kama hauna ufahamu na hauelewi neno la Mungu, chochote ambacho wachungaji wanakurushia unasema mchungaji alisema. We, hao wachungaji natuona sisi. Si niwaambia wachungaji ni wanadamu.
Amen.
Wakati mwingine akila akashiba, anatabiri ya kwake na yasiyo ya kwake. Soma maandiko ndugu yangu. Biblia inasema kila ambaye amelala na mwanamke, sio tu hata mara moja, mara mbili, wamelala, wamekuwa mwili mwili.
Mmoja. Mmoja.
Wacha kusema ati hajanizalia. Awe amekuzalisha hajakuzalisha, ni mmekuwa mwili.
Mmoja.
Huyu nabii anakuja kukwambia nini? Kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu na umelielewa neno la Mungu, unasema huyu aliyeondoa ubikira wangu, huyu ndiye mume wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kunaweza kuwa na changamoto katika hiyo ndoa, lakini tutaendana tu, kitaeleweka huko mbele.
Amina.
Maana unataka kutafuta mapenzi ya Mungu, kile umesoma katika Biblia.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtazamo unaohitajika ili kuelewa neno la Mungu, lazima kwanza uwe unataka kutii. Uwe unataka kutii. Kama unataka kutii, wakija wakueleze hii na hii na hii, hautaenda kulingana na mahali unasikia kuna uwepesi. Unatafuta mapenzi ya Mungu ni yepi. Hata kama kuna kamlima ninapanda, unasema Mungu atanipa neema ya kukapanda. Hata kama kuna mahali kuna mto wa kuvuka, utamwambia Mungu atanivusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unataka kutii. La pili, kabla tuende hapo, inasema nia ya kutii hutangulia ufahamu. Hebu sikia hiyo. Nia inatangulia ufahamu. Kwa hivyo kama unataka kuwa na ufahamu, lazima nia itangulie. Mbona Waswahili wakasema palipo na nia pana njia? Nia ndiyo inatangulia, ndiyo njia ipatikane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nia inatangulia ufahamu. Jambo la pili, kitu kinachohitajika, asante, wamekubali hiyo dakika yangu. Roho laini, roho ambayo ni laini. Hebu tusome katika Marko 6. Marko 6. Asante Yesu. Marko 6 mstari wa 52. Marko 6 mstari wa 52. Tumefika hapo ndugu zangu? Okay, hebu tuendelee kusoma maana dakika zetu nazo hata zimepita vile nilikuwa nimeomba. Wacha nikimaliza hili sitaenda kwa lingine. Anasema aha, kwa maana, hebu tuanze huo mstari wa 51. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito.
Hii ni ile habari ya Yesu wakati aliwaambia wanafunzi tuvukeni ng'ambo ya pili, alafu wao wakatangulia na yeye Yesu akabaki. Wakiwa kule baharini, ile nini, mtumbwi wao ukapigwa na tufani, kukawa na dhoruba, alafu Yesu akawafikia, wakamwambia Bwana, tunaangamia. Yesu alipoingia katika ule mtumbwi wao ukawa shwari. Kulipokuwa shwari, Biblia inasema katika huo mstari eti hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Kule wametoka, Bwana amefanya muujiza wa mikate. Sasa wako katika bahari, wamepatwa na tatizo. Hawakukumbuka Mungu aliyesababisha tukala mikate, Mungu aliyesababisha chakula mahali ambapo hatukuwa na chakula. Huyu Mungu ndiye anaweza akatusaidia katika hii tufani, ndiye anaweza akatuokoa na hii dhoruba, kwa sababu mioyo yao ilikuwa mizito. Niseme hivi, wakati mwingine mambo ambayo yanatuweka mbali na ufahamu ni mioyo mizito. Ukiwa na moyo mzito utakaa na hautaelewa neno la Mungu. Hautaelewa neno la Mungu. Nashangaa wakati mwingine tunapoomba, tunaomba, tunatangaza huyu amefunguliwa, huyu ako huru, huyu ameachwa, tunatangaza. Alafu baada ya siku mbili nasikia mtu ameenda kule, ameenda kutafuta maombezi. Kimuuliza nini nini? Kuna muombezi ana nguvu. Yaani mchungaji wenu hana nguvu ya maombi bwana. Na vile mpaka sauti inapotea hapa nikikemea na nikikufungua. Alafu siku moja nasikia ati ulienda wapi? Moyo huo ni mzito. Ukiona mtu ambaye ametangaziwa jambo hapa, badala ya kupokea imani, anakwenda kando na anaenda kutafuta msaada mahali kwingine. Moyo mzito. Hautapata ufahamu. Ndugu yangu, kama tutapata ufahamu kile ambacho tumekisoma, kile ambacho kimetabiriwa hapa, kimetamkwa hapa, maombi ambayo mchungaji ameyaomba hapa, mimi nayapokea. Na kutoka hapo hauwezi kunitoa hapo. Kuna siku wakati mwingine mama anapika chakula, alafu unasikia anasema sijui nasikia nini ile heartburn. Heartburn inaitwaje daktari? Kiungulia. Nasikia kiungulia, sijui ni hiyo, sijui ni nini ilikuwa kwa hicho chakula. Namuuliza mama, lakini si tuliomba? Si tulibariki chakula chetu? Nikitamka hiyo sisikiangi tena akisema ati kiungulia tena. Maana tunamkumbusha, Biblia inasema chakula chenu kitabarikiwa ikiwa mnanitumikia. Kwa hivyo wakati tunamtumikia Bwana, wewe pokea chakula tu kwa shukurani. Mtu asije akakwambia hiki kinakuharibikia eti kwa sababu kilikuwa baridi. Sijui hiki kilikuharibikia eti kwa sababu sijui kiliokwa muda ukapita. Ulikibariki, sumu yote iliondolewa. Sumu yote iliondolewa. Uelewe maandiko kiasi hicho. Uelewe maandiko kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo laini. Amen. Tuwe na moyo laini. Neno la Mungu likija tulipokee tu hivyo vyenye limekuja, alafu tutakuwa na uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Asante kwa kunipa hizo dakika zenu. Mungu na nyinyi awaongezee hizo baraka. Haleluya. Naomba kwa nafasi hii, kwa sababu tumeona watu wanapotea kwa kukosa ufahamu na kukosa kuelewa neno la Mungu. Tumeambiwa ya kwamba nini tumeambiwa inatangulia ufahamu? Kutii, si ndio? Kwa hivyo kutii, omba Mungu akusaidie kutii na kufuata neno lake ili upate ufahamu. Naomba kila mmoja wetu twende mbele za Bwana. Kumbe tunaweza tukawa wa upande ule mpaka Yesu anasema nyinyi sio wangu, nyinyi ni wa kule nje, kwa sababu hatulipokei neno lake. Naomba Mungu atusaidie. Tumeambiwa hata Roho wa Mungu hatangulii kuingia kwa mtu ambaye hana ufahamu. Omba Mungu akupe ufahamu. Tulifahamu neno lake, tuyafahamu mausia ya Mungu, Tufahamu mapenzi ya Mungu ni nini. Kila mmoja wetu naomba ujiombee, maana hapo ndipo kufunguliwa kwetu kunapatikana. Kila mmoja wetu twende mbele za Bwana. Tukimaliza maombi tutaweza kushiriki meza ya Bwana. Leo tulisema ni siku ya ushirika wa meza ya Bwana. Kwa hivyo tukimaliza maombi tutaandaliwa meza ya Bwana mahali hapa. Kila mmoja wetu jiombee kwamba Bwana akuwezeshe kuwa na ufahamu wa maandiko, kuwa na ufahamu na uelewa wa neno la Mungu katika jina la Bwana Yesu. Bwana, tunakutukuza. Jioni asubuhi ya leo umetuelimisha ya kwamba Bwana tunapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu wa maandiko, tunapotea kwa sababu hatuyaelewi maandiko. Jehova, haya ni maombi yangu kwamba tutalipokea neno lako, tutalipokea kwa sababu tutafakari na kuomba katika jina la Bwana Yesu. Naomba tusiwe watu wa kupokea neno na wala sio watekelezaji, tusiwe tu wasomaji wala watu ambao wanapokea mafundisho na wala sio watendaji wa kile ambacho tumejifunza hapa kanisani. Tusaidie kutendea kazi kile ambacho tumejifundisha. Tusaidie Bwana kukifuatilia kile ambacho tumefundishwa hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwanamume na kila mwanamke Bwana, kuanzia sasa umesema kwamba tukiomba tutapewa, tukibisha mlango utafunguliwa, tukitafuta Bwana tutapata. Naomba kila mmoja wetu atapokea, kila mmoja wetu mlango utafunguka, tutapata ufahamu, tutapata ujuzi, tutapata kulielewa neno lako katika jina la Yesu. Naomba utii juu ya kila mmoja wetu, naomba utii juu ya kila mmoja wetu, ili Bwana tuweze kupata ufahamu katika jina la Bwana Yesu. Ni asante Bwana, tunaomba utupe moyo laini, tupe roho laini ambayo inaweza ikalipokea neno lako katika jina la Bwana Yesu. Asante, tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa wema wako usio na kifani. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema. Tunapohitimisha ibada hii, hatuwezi tukaihitimisha mpaka tukatoa huu mwaliko kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu. Kumpokea Yesu ndiyo Biblia inasema chanzo cha ufahamu ni kumcha Bwana. Kwa hivyo kama uko mahali hapa haujaokoka, natoa fursa hii kwako uje umpe Yesu maisha yako. Kama ulikuwa umeokoka lakini katika safari ukawa umeteleza, na kupatia nafasi hii uweze kumrudia Bwana Yesu. Kuna mtu ambaye anasema leo hii nataka nimrudie Yesu. Nikiona mkono wako nitakualika hapa, utakuja, tutaomba pamoja, tuanze safari pamoja. Na unajua nini? Dhambi zinasamehewa wakati mtu amekiri dhambi zake. Wakati umeziungama, hapo ndipo unaanza maisha mapya. Tumesema ya kwamba uelewa ama ufahamu wa maandiko hauji kabla ya mtu kuokoka. Ufahamu wa maandiko unakuja baada ya mtu kuokoka. Kwa hivyo kama unataka kuwa na ufahamu wa maandiko, ninakupa fursa hii uje umpe Yesu maisha yako. Sioni mkono, kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wote tulioko hapa tayari tuna Yesu. Naomba tuweke mikono yetu pamoja, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Asante, asante sana. Basi nitaomba tukae kifupi, alafu tuandaliwe meza ya Bwana, alafu tutaendelea kutoka hapo. Wale wanaosaidiana na mama mchungaji, naomba tutafanya hivi wakati tunapopokea meza ya Bwana. Kwa nini tushiriki meza ya Bwana kama kanisa? Wakati Yesu alipotembea na wanafunzi wake, kila mara walikuwa wanakula pamoja, na akasema tuwe tunafanya haya kwa kumkumbuka. Kwa hivyo tunakula Chakula hiki kwa pamoja kumkumbuka Bwana wetu. Kwa hivyo tunashiriki kama kumbukumbu. Watoto tunaomba mkija mje kama mmetulia. Mje mmetulia. Tunashiriki kile ambacho Bwana mwenyewe alichotuanzishia na kinatupatia maisha ambayo ni maisha ya ushindi. Tutafanya hivi. Hapa kuna mkate na kuna damu ya Yesu. Ukija utapokea mkate kwanza, kisha upokee damu ya Yesu, alafu unarudi tu kwa kiti na unakaa. Usishiriki kwanza, usikule kwanza mpaka tutakapo kuwa tayari sisi wote. Kwa hivyo huo ndio utakuwa utaratibu, tutawaongoza vile tutakavyokwenda, lakini wacha kwanza tusome andiko katika Wakorintho wa kwanza 11. Watoto wetu tumesema mje kama mmetulia, tutulie. Tutasoma katika Wakorintho wa kwanza 11, tuanzie ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 26, maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki huo mkate na pia tunaposhiriki hicho kikombe, tunafanya hivi kwa ukumbusho kwamba Yesu ambaye ni Bwana wetu alitolewa akawa dhabihu kwetu, akatoa mwili wake wakauchibua, akapigwa mpaka wakamuua, damu yake ikachuruzika katika huo mwili wake, tukapata kupatanishwa na Mungu. Walipouvunja tukapata uponyaji. Damu iliyomwagika pale ikatuletea msamaha wa dhambi. Kwa hivyo tunashiriki hiki kikombe kwa kukumbuka kile Yesu alichokifanya wakati alipoteswa. Kwa hivyo nitaomba kila mmoja wetu tunaposhiriki tunakumbuka mauti ya Yesu hata atakapokuja. Tunakumbuka kifo cha Yesu, sio kitu kingine, sio kitu kingine. Kama vile tumesema, kama unataka kusaidiwa na neno la Mungu, wewe unalitii tu, halina mambo mengine, usihoji. Hiki ni kikombe tu, ni mkate, lakini picha ambayo tunacholewa pale ni kwamba Yesu alikufa, akamwaga damu yake, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na tunakumbuka kufa kwake mpaka atakapokuja. Kwa hivyo hiyo tu, haina mambo mengine. Kwa hivyo nitaomba tuje, tutafuata wale watoto ambao ni wa umri mdogo wasichukue wao, hatuta washirikisha leo, lakini kadri wanavyoendelea kupata ufahamu, miaka yao ikiongezeka, hata wao watakuja kushiriki. Lakini hata hivyo leo nao wana zile nini zao, pipi zao watakula, lakini kwa sasa ni mtu mzima, mtu ambaye ameokoka. Watoto wadogo tutaomba kwa leo msipokee mpaka muongeze miaka na ufahamu wa neno la Mungu. Tutaanzia upande huu. Tutaanzia upande huu. Mama nani huyu?
Mama Kevin, utakuja ukipokea kikombe unafuata ndugu yangu, unamfuata Mama Kevin, mnakuja. Mngeamka. Mnafuata Mama Kevin, mnakuja unaingilia hapa, alafu unarudi hivyo. Alafu kule tunafuata hivyo. Tufuatane hivyo ndugu zangu, tunachukua kikombe. Tuendelee hivyo hivyo. Tuendelee hivyo hivyo. Hao wakimaliza tutaanzia hapa kwa wengine, tufuate hivyo. Mama Jose ukishukua pitia hapa. Wale nao wanapita hivyo tukiingilia hivi. Asante. Tufanyeni haraka tu, muda wetu umesonga. Tunapita kule tukishapokea. Tuje hivi. Haya. Mama mchungaji na dada yetu, ngojeni kidogo. Wacha wasimame hapa. Wacha wakaribia hapa. Wakaribia hapa. Alafu wale nao watakuja wakipokea hivi, alafu na kuingia kule. Kaa upande huu. Haya, ukishukua mkate unachukua kikombe, unaenda hivyo unarudi kwa kiti. Tangulia. Tangulia. Asante. Asante. Tufuate hivyo kwa haraka haraka. Asante. Asante. Kwa haraka, kwa haraka ndugu zangu. Tukiwa wote tumepata, wote tukiwa tayari, nitaomba tuweze kuomba. Pale tumesoma ni kwamba Bwana aliposhukuru akaumega ule mkate akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu. Huu ndio mwili wako uliotolewa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana, tunapokea mwili wako, tunapokea faida ambazo zilitokana na mwili wako ulipopigwa mijeledi. Biblia inasema tukapata uponyaji. Tunapopokea mkate huu ambao ni mwili wa Kristo, kila aliye mdhaifu wa mwili, kila aliye na magonjwa katika mwili wake, tunatangaza uponyaji. Tunatangaza uponyaji. Magonjwa hayana nguvu wala uweza juu yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu tunapokea faida za mwili wa Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tupokee mkate. Vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kikombe. Hii ni damu ya agano ambayo iliyomwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunapokinywea kikombe hiki tunatangaza utakaso katika maisha yetu. Dhambi zetu zilifutiliwa, uovu wetu na hukumu ziliondolewa katika damu Yesu aliyoimwaga msalabani. Kila tunapoikunywa damu yako tunatakaswa na tunaondolewa na dhamira mbaya. Tunaondolewa katika hukumu kwa sababu ya kile ulichokifanya miaka iliyo zaidi ya 2000 iliyopita. Kwa hivyo tunakushukuru kwa ajili ya hiki kikombe. Tunapokea faida za damu ya Yesu. Utakaso, takasa maisha yetu, takasa mawazo yetu, tutakase, hakuna laana juu yetu, maana tumepokea faida hizi zilizo katika damu ya Yesu. Kwa jina la Kristo aliye Bwana tumeomba, amen. Tupokee kikombe. Basi nitaomba kila mmoja kwa maneno yako. Hebu omba ukishukuru Bwana kwa ajili ya hizo faida. Hebu omba ukimshukuru Mungu kwa kazi ambayo aliyoitimiza pale msalabani. Kila mmoja wetu enda mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya dhambi zako kuoshwa. Shukuru Bwana kwa ajili ya faida za mwili ambao ulioshambuliwa. Magonjwa hayatakaa katika miili yetu, matatizo ya kiafya hayatatutesa tena, maana Bwana amekuwa sehemu yetu. Bwana ameondoa uovu katika maisha yetu. Hakuna laana juu yetu, maana Yesu alivunja laana pale msalabani. Leo hii tunatangaza kwamba tumebarikiwa kwa sababu ya kile Yesu alichokifanya katika msalaba wa Kalvari, katika jina la Bwana Yesu. Asante, maana magonjwa hayana mahali pa kukaa katika miili yetu. Bwana umetuponya kupitia mapigo ya Yesu. Bwana umetuponya kupitia mijeledi Yesu aliyopigwa pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Tunatangaza uvuli wa damu ya Yesu, tunatangaza ulinzi, na wala hakuna nguvu za giza zitakazoweza kutawala maisha yetu, maana tumeingia katika agano na mwana wa Mungu aliyesema ya kwamba imekwisha. Hakuna uovu, hakuna laana, hakuna udhalimu ambao utakaotawala maisha yetu kuanzia sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba, tuseme amina. Amen, amen.